Naam, unatazama taarifa za KTN leo Jumatano. Karibu tena. Mamia wa waumini walijitokeza kushiriki kwenye maombi ya kila mwaka ya tarehe 27 mwezi Disemba. Kilele cha maombi hayo kilikuwa eneo la Samson's Corner, kaunti ya Kirinyaga, walipokusanyika na kuomba wakiwa wameuangalia Mlima Kenya. Kwenye maombi hayo, waumini wameombea amani ya taifa pamoja na maombi mengine yanayoathiri taifa la Kenya kwa sasa. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Maombi hayo ambayo waumini huzunguka Mlima Kenya kupitia kaunti za Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia na Nyeri yamevutia waumini kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Waliopanga maombi hayo wamesema kuwa madhumuni ya maombi ya mwaka huu yalikuwa kuombea amani ya taifa pamoja na kuomba dhidi ya hali ngumu ya maisha inayoshuhudiwa humu nchini kwa sasa.
Sasa na sisi tumekuja kwa hii mlima, Mwenyezi Mungu atupatie baraka zake, na baraka zake kubwa ni hii nchi yetu. Na hii nchi yetu saa hizi tunajisikia sisi ni kama tunalemewa. Kwa hivyo tunaleta hii shida kwa huyu Mungu alituleta hapa.
Ukienda mwaka moja, miaka mbili, baraka inateremka. Ukiangalia kama mtu ta Musa, Elijah na wao wengine akina Yohana walikuwa wanaombea kwa mlima. Hata Yesu Kristo mwenyewe wakati alikutwa na shetani huko alikutwa kwa mlima.
Waumini hawa vilevile wametoa wito kwa serikali na hasa Rais William Ruto kutokubali wito wa kuidhinisha ndoa za jinsia moja, wakisema hilo ni kinyume na maadili na tamaduni za Kiafrika. Wameongeza kusema kuwa changamoto zimezidi nchini, wakitaja suala la uraibu wa pombe na matumizi ya dawa za kulevya kuwa changamoto miongoni mwa vijana nchini.
Hiyo katika jamii yetu ya Wakikuyu na Mwafrika wote tumesema tumekataa kabisa, na ninahimiza wanaume waoe wanawake wengi. Oeni wanawake hawa wote mnaona hapa ambao hawana the single mothers, muwe tukaone hawa watoto na hawa mama.
Tunafanya maombi, kila mtu anaomba ibada yake, anasema sala yake kwa ajili kwa Mungu sisi yote tunatoshana. Lakini hapa hii sala tunasema hapa ni ya Mungu mmoja.
Kama njia moja ya kulinda mazingira, baadhi ya wazee wa jamii ya Gikuyu walioshiriki maombi hayo wametoa wito kwa wanaotalii Mlima Kenya kuutunza ili kudumisha mahali ambapo wanapaita patakatifu.
Kwa hivyo hii maombi si maombi tu kama wengine wamesema, ni maombi ambayo iko na baraka kubwa sana kwa ile Mungu alikuzaa nayo, ile talent, ile gift, ile umesomea inakuwa improved wakati umekuja umekaribia Mungu.
Wakenya pia wamehimizwa kutunza na kudumisha mila na tamaduni za Kiafrika kwa kufanya maombi ya kiasili mara kwa mara. Clement Masombo.